Na Alphonce Modest, yeye na Monja Liseki pamoja na Shaban Ramadhani waliazimwa kutoka Simba kwenda Yanga kwenye hatua ya makundi kama hii ilivyo sasa hivi.
Mfungaji wa magoli yote mawili ya Lipuli FC, Seif Karihe, ni kama ulikuwa na kismati hivi, maana ukitazama lineup ya mwanzoni hakuwepo, lakini baadaye wakafanya mabadiliko na ndipo akaingia yeye na Moka Shabani akakaa benchi. Kwako hili mwalimu kupa nafasi dakika za mwisho kabisa unalizungumziaje?
Mimi nalizungumzia vizuri kwa sababu ukiangalia timu yetu ni nzuri na kila siku tunasema kwamba ina wachezaji wengi wazuri na wazoefu, kwamba kuniweka mwalimu kama vile kwamba kunipumzisha kwanza mwingine ilikuwa ni kitu kizuri. Sema unajua mpira na hizi mechi za mwishoni atakayepata nafasi akicheza vizuri kikubwa kumsupport. Kwa hiyo mwalimu alipofanya ile changing, mimi sikuona tatizo kubwa, kikubwa kwamba hata Moka Shabani nilimwambia kwamba asijali kwa sababu ni mpira na mwalimu pengine kaona formation tunataka tuitumie, pengine imeenda sivyo ndivyo, akaona abadilishe formation pale anianzishe. Kwa hiyo sio kitu kibaya naona mimi.
Na kingine labda ukitazama kipindi cha pili kana kwamba ile kasi ambayo mlianza nayo kipindi cha kwanza haikuwepo. Lakini baadaye baada ya kupata goli la pili ndipo mkarejea tena mchezoni. Nini hasa kiliwasibu?
Ni kweli kwa sababu unajua mechi za ugenini zinataka sana akili sana, kwa sababu mechi za ugenini zinakuwa kama hivi, ukiangalia viwanja vingine wakati mwingine kama hivi maji, unakuta tulikuwa kama tuna ataki kwa vipindi. Kwa maana hiyo ilivyotokea vile kwamba tumepata goli kwa kumbe tunaweza, basi tukaingia mchezoni tena kwa mara ya pili yani.
Ulipanga kila ukifunga goli ukampe mkono mwalimu wako?
Hiyo ni kawaida tangu kama nakumbuka mechi ya mwanzo nilipata bahati ya kuanza ligi tu na nikafunga goli. Ile ni principle yangu kwa sababu unajua unatengeneza upendo ndani ya timu, kwa sababu ukipangwa fresh hujapangwa fresh, kikubwa ni malengo. Na mimi nashukuru sana kwa sababu maelekezo yake anayonipa na mimi ndio ninavyofanya vizuri yani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea. Sisi ni soka, burudani inaendelea.